Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za Dira ya Wiki. Siku chache baada ya kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga kutangaza kuwa watafanya mazungumzo na UDA wakilenga kupata nafasi ya naibu rais, hili limeibua hisia kali miongoni mwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya. Baadhi ya viongozi wakiongozwa na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri wamesisitiza kuwa nafasi hiyo ni ya eneo la Mlima Kenya, wakionya dhidi ya nafasi hiyo kutolewa kwa eneo jingine.
Amesema ya kwamba ODM inataka kiti ya naibu wa rais 2027, lakini sisi tunasema kutoka Profesa Kithure Kindiki akuwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ameweza kusaidia William Ruto kama rais. Ndiyo maana serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa sasa haina wasiwasi wowote.
Sisi tuko na kiti, na kama uko na kitu huendi kutafuta ile kitu uko naye, unalinda ile kitu uko naye. Sisi tunataka ni kitu moja tu peke yake, mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, kabla ya confusion ikwishe huko ODM, wakimalizana vita zao wakute sisi wote tuko nyuma ya rais na Profesa Kithure Kindiki.
We are very perturbed and concerned by the demands of ODM that the basic irreducible minimum that they want from the broad-based government is the seat of the deputy president. Na sisi watu wa pande hii, we are saying that that is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However,
Maswali yanaendelea kuibuka kuhusiana na usalama wa rais kufuatia visa vya raia kurukia